Hata kipofu akipata chance ya kuona, kitu ya kwanza anafanyaga ni kutupa hiyo kijiti, na ndo imekuwa ikimsaidia kila wakati. Namaanisha hivi, chagua marafiki zako kwa sana, jua rafiki yako ndiyo nani. Alhamdulillah, jeshi ya Allah siku zote.
Jeshi ya Allah. We kipofu akipata kijiti, akipata chance ya kuona.
Akipata chance ya kuona, kitu ya kwanza anatupaga ni hiyo kijiti yake.
Bro, nimekuwa nikikuchekia hapo TikTok, nini zako ziko na deep meaning. Lazima tu msee akae kidogo chambue chambue kiasi hapo hivyo. Hebu explain juu unajua kuna watu chuo manze ilikuwa inatupisha rada huko anashindwa. Hii ni maneno inaitwaje, maneno inakuwa na nini maana fiche. Kusoma bro. Labda usome kataa. So hebu tu explain like ni deep kiasi size yake. So inamaanisha
Hii inamaanisha hivi, marafiki, ujue rafiki yako ni nani na nani si rafiki yako, kwa sababu tunakuwaga tukiaminia watu fulani, tunasema huyu ndo best yangu, huyu unajitolea kumsaidia, lakini yeye wakati asha benefit na wewe atakuja akusahau na maybe hata kudharau. So ni important sana kujua nani ndo ako side yako. Hiyo ni ya maana sana, juu utafanywa kama blind man, atakutupa wewe ndo hiyo kijiti yake, ashapata chance ya kuona.
Roho safi. Bro, tell us about your journey before nini Mzito pale aanze kujiintroduce hapo hivyo. Umekuwa pale TikTok manze, so umekuwa akitumia sound yako, nimechekia hadi ma celebrities wanasema ni nini hivi jeshi ya Allah. Ili kamaje ulianzaje ukasema ni aje ndakuwa nafanya hivi na nianze kusema ukaeka hiyo jeshi ya Allah. Sasa hii na unasema sasa hii Kenya kibahati mbaya. Noma sana. Tupeleke through the journey how venye uli come through.
So ilikuwaga mimi nilikuwaga dancer. Nilikuwaga dancer hapo kidogo. Siku moja nikatoaga video tu nikiongea, nilikuwa kando ya airport. So hiyo video kupost ilibambaga watu. Kesho yake nikatoa video nikidance. Kuna dem fulani nampiga up sana anaitwa Garene. Huyu ndo alinipush. So huyu dem akaniambia, Mwaliko, acha kudance. Unatubamba ukiongea. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh. So siku moja niko tu stage. Tuko pale hivyo na rafiki yangu fulani alikuwa anaitwa Hikes, ndo nilimuitaga Jinga Jinga. So nimekaa hapo kidogo nikafikiria kitu. Kwa hiyo stage yetu kuna watu walikuwa wanafanya ni kama tunashindana. So it's like, msee we unapewa, mi sipewi. Mi najitafutia, mi siwezi pigia mama yangu namwambia niko na shida because najua ile shida tuko nayo mtaani. So nikasema acha kwanza nitoe video moja kwanza ifikie hawa watu wanadhani mi nashindana nao, mi sishindani na mtu. Nikaweka hapo kamera kwanza nikasema tu ukikosa unapigia mzazi, mi nikikosa napigia Mungu magoti, hatuwezi fanana.
Akia nani, eh? Pigia Mungu magoti.
So ndo hapo hivyo nikasema na tuko na Jinga Jinga, nikaitaga rafiki yangu Jinga Jinga because tuko tunashindana gati, nani bike yake ni kali, nikamwambia yako ni Jinga Jinga sahi. So hii vile tukazidingi kutoaga video, mabeshte wangu wa stage wakaanza kujoin, wanaingia kwa video zangu. So kuna this time kuna kijana fulani tulikuwa tu na yeye. So alikuwa anapenda kusemaga hii word jeshi ya Allah. And there was a time kuna sasa the founders wa hii walikuwa wanasemaga hii jeshi ya Allah, but walikuwa wanaiandikaga tu. Walikuwa gani vijana wa huko KJ ndo walikuwa wanaandikaga tu kama jeshi ya Allah.
Jeshi ya Allah, yeah.
So mimi I wanted to create, nikasema hii inaweza kuwa jeshi ya God, but hii God tujaiweka ikuwe a strong word. Hii jina God tutaisisitizaje? Acha tuiweke kwa jeshi ya Allah. So tukaifanya ikakuwa jeshi ya Allah, tukakuja tukaicreate ikakuwa kama brand. Na jeshi ya Allah ikawa hapo.
So jeshi ya Allah ukaichukua hapo hivyo ndio ikakuwa ni wewe. Alright, jipige intro bazua soje ndani yako area.
Kabisa kabisa. Kwa majina hapa ni Kasmall, Kasmall the dancer aka Mr. Mautamu.
Noma sana. Master Mautamu na manchani najua kuna unamulika mulika mamdengeza hapo wa marada ni gani eh?
Mi nikisema Mr. Mautamu na duka yangu pale ma dessert, ma ice cream, ma juices, cocktails, nini nini.
So mtu akitaka juice, mautamu nini, majuo, ma ice cream na nini?
Ananitafuta.
Wapi? Waambie location, waambie location.
Tuko hapo B Center hapo containers hapo kando ya Shell. Unaweza tutafuta hapo TikTok, Instagram, Small Tales. Sasa Tales.
Small? Small Tales.
Eh.
Cheki, kujeni tukunye juu huko hivyo, hata mimi nataka kuchungulia chungulia huko tukunye mautamu, si ndio?
Kabisa.
Alright, so before tuongelele about you venye TikTok imelipuka and then na cheki sahii mpaka uko unafanya ma marketing za ma brands na ma everything. Kuna moja ulipiga yenye unasema weka kila mtu pali anakuweka. Bro, ulikuwa unafikiria nini? Because hii ni message nyingine strong yenye sahii na chiki 2025 na chiki tu kila mtu anaitumia tio. Pali mtu anakuweka unamweka hapo hivyo. Hebu tuambie.
Unajua hii sasa ilikuja pali mi nilikuwaga na choosingi kama uko na roho ile huruma.
Yes.
Watu wako na roho huruma alafu watu wazuri ndo wanatumikaga vibaya sana na hii dunia. So mi nilikuwaga nimewekaga watu to a point that kuna mtu nilikuwa nimemweka, huu ni kaa bro yangu. Nilikuwa nimewekaga mtu fulani, huu boy nataka kumsaidia. Nataka afuate njia yangu. But ikakuja ikakuwa kumbe mi ile nia niko nayo, huu msee ana hiyo nia. Huu msee anasikia vibaya. Mbona Mwaliko ye TikTok ako hivi? Mbona Mwaliko anapata adverts? Mbona Mwaliko akuji stage anabeba na sisi? So hiyo kitu nikasema acha kwanza niwape hiyo message juu eka kila mtu palitu amekuweka. Acha nikwambie, mtu akikuweka ICU, we mweke mochari.
Delete your soft spot.
Delete your soft spot. Hiyo ndo kitu ya maana, hiyo ndo message kubwa sana, acha nikwambie. Usijifanye ati mzuri kwa kila mtu because kuna watu wanakukula na chini.
So unaweka tu place na wanafaa.
Eka mtu pali anafaa.
Bro, sahii unafanya ma adverts manzini nimechiki unaingia ingia machuom hivi. Ukifika tu pahali sasa nakujua jua. Naweza taka kujua how was life before wewe uanze kuingia pale kwa kuanza kunini ku hype hype ama ukakuwa influencer hapo hapo hivyo. Life ilikuwa gaje mtaani nini nini hivi ha?
Mi nilikuwaga tu a normal mtu wa nduthi. Nilikuwaga tu mtu hapo hivyo, mi niko na bike yangu but mi ni msee nakuwaga kwa hii life nimejiekea nikijua hizi gari hazijaandikiwa watu fulani, hizi maisha fulani ya kutoka Eastlands hazijaandikiwa watu fulani. Si ati juu umegrow ya Eastlands inamaanisha unafaa pia wewe uka Eastlands, uzalie Eastlands. Tunafaa utoke huko nje ujue life, ujue we kama umezaliwa Eastlands, fanya juu chini utoke hiyo Eastlands.
Ingia Karen kidogo uone venye wase wanaishi.
Ingia Karen. Hata ujipige, ujikae chini unajiuliza, mimi naambiaga watu ushago naishi Nairobi. Mimi naishi Nairobi kweli?
Tembea hapo nje kwa nje Khaligraph Jones hapo unapita tu kwa hiyo chuo Mkalito. Unaona? Ujue venye watu wanaishi useme ati oh ghetto mentality.
Toa ghetto mentality.
Aha, continue.
So hapo ndo ikakuja to a point nikaona nafaa kuspread roots zangu manzi. Nisikuwe comfortable. Sawa niko TikTok, sawa fame si kila kitu. But after hii fame unapata nini, una gain nini kwa hii world, una spread nini kwa watu. So ndo nikapata my first ad hapo kwanza. Kwanza nilikuwa mimi ni mtu wa nduthi nashindwa sasa naenda ku advertise nini tena?
Bana.
Kwanza nimeitwa kwa spa. Naenda kusema nini kwa spa?
Nini? Yeah, bana, yeah.
Sasa nikakaa tu chini hiyo siku hapo hivyo, niko mbeba mabeshte zangu. Sasa wao pia hawezi niambia kitu, hawezi niambia bro, hawezi ni advice, hawajui mambo ya TikTok, hawajui mambo ya.
Hakuna advice.
So nikakaga chini hiyo siku nikamwambia God, God, hii kitu umeileta wewe ndio unajua. Wewe nifanyie tu vile nafaa kupanga hii kazi. So ilikujaga tu yenyewe, nikapiga ad hiyo siku ya kwanza ikabamba watu vibaya sana. Kidogo hivyo ndo nikaanza kupigiwa simu na makampuni zingine za shamba za nini. Nikashukuru God sana, ad kubwa na nashukuru sana nishaipata ni ya wa China.
Akia nani?
Diamond Ivy Residence. Big up yourself.
Diamond Ivy Residence.
Big up yourself.
Wachinku ching chamia.
Wa Chinku ching chang yang hapo hivyo. Hapo ni English bro. Hapo nimeitwa.
Rafiki hivi naomba halo nini nini
Kwanza mtu uko naye hapo ni Mchina, hajui Kiswahili.
Akia nani?
Anakuambia mimi sisi tunataka tu advertise hii nyumba na English. Bro, Kiswahili hapo inabidi unaitoa.
Umeichocha hapo unasema hapa ni mboka.
Hapa sasa ni mboka, unapiga tu English yako safi. Ya, na nikashukuru God, hivyo ndo vitu zina flow. Alhamdulillah.
Venye nafaa. Nimesikia ukiongelea God hapo hivyo na most of your videos lazima ni jeshi ya la God siku zote.
Zinafaa. God siku zote.
Relationship yako na God iko vipi? Ama labda tuseme ni ya content tu unapiga ama lakini ama tuseme ni like hata ukiwa mtaani bila ma videos ama everything ni God siku zote.
Amina, mimi ni mtu wa God siku zote. Mi God pale amenitoa, God amenitoa kwa zile shimo mi siwezi jitoa. God ameni unajua saa zingine tuseme kama watu tuseme wa bike. Tunahepaga vifo mingi sana. But unapata watu kwa stage watu wanajichocha wakisema Mi ni mnoma, leo nimehepa kifo fulani.
Bas.
Si wewe ulihepa. Kuna kifo mi nimehepa hadi naangalia hivi naona hii ni kama ni malaika wa Mungu amenisukuma. Juu unaona hii nilikuwa nishaenda.
Amekuokolea.
Hii nilikuwa nishaenda. But naona vile God mimi amekuwa mtrue kwangu. Mi hakuna siku sijaiambia God. Daily nikitoka kwa nyumba naambiaga God, mi nikirudi kwa hii nyumba natoka hivi vile niko God, nirudi vile niko hivi na nisikose kitu. Mi ni mtu wa kuridhika. Mungu hata akinipa hiyo 200 leo, hiyo ndo nitaenda nayo home. Nitaambia tu Mungu shukran. Mbona ile siku Mungu anakupea mingi au mkumbuki, lakini ile siku unakosa ndio uko Mungu, kwa nini walai unanisahau?
Bana jo umeniacha tu hivyo.
Hey, jo.
Kuna msichana kuwatch na unajua anabaki ile kwenye huyu msichana anasema God God ni nini hivi atambui ama labda unajua na manini. What advice unaweza mpatia because nachikia huko hapo hivyo unasema hey, wewe strong believer wenye kutoka kwa nyumba una pray nini accident si wewe ndio umejiokolea. Kuna msichana anasema yeye atambui hizo nini. Wewe unaweza mshoaje?
Mimi naweza kushow hivi, kuna watu wanaaminigi ati juu wanateseka, wanaona juu wanateseka wanasema huo Mungu hawezi kuwa, mbona Mungu aitikie mimi niteseke? Hapana. Tunasemanga hivi, ikikuja njia yako ni God, ni God's direction. Ikikosa kuja njia yako ni God's protection. So ukielewa hivyo utajuaga leo ukipata ni mipango ya Mungu, ukikosa bado ni mipango ya Mungu. Hii ni kuna kitu alikuwa anakuondolea. Mimi kuna kitu nakuga nimeaminia sana. Naaminiaga hii watu wanasemaga kila kitu inafanyikaga na sababu yake. Na kila kitu inafanyikaga na sababu yake. We jua saa hii kwa hii dunia tuna survive, tunafanya kila kitu juu ya God. Bila God manze dunia inakuwa nzito manze. Bila God hauwezi. Na jaribu tu kuweka imani yako tu hata kidogo tu kwa God.
Hauwezi.
Sawa, si atu mtest. Sema tu sawa basi, huyu jamaa anatuambiaga kila saa God God God. Acha leo basi tu niamue niweke God. Natoka hapa naenda hivi na nimekuweka mbele zangu. Ikikosa kufanyika God, mimi kwanzia leo sikuamini.
Mjaribu tu kiasi.
Lakini acha nikwambie, hata wewe utakuja utatestify, utakuja useme wenyewe ni God siku zote. Alhamdulillah.
Haki ya nani?
Yeah.
Ikikuja nini yako ni God's direction.
God's direction. Ikikosa kuja njia yako ni God's protection.
Bro, ongea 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 sasa sikia sio. Ongea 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 kitu, toa point, toa point bro. Unaona hapa hivi ni kubaya.
Unajua wase wengi kuna watu wanakuwaga ignorant kwa streets.
Yes.
Kuna watu wanakuwaga na hiyo wamejiwekea ile mentality ya msee ako tu arrogant. Unajua ushaipata na msee tu mwenye ako tu arrogant. Yaani huyo ni yeye. Yaani so unaambiwaga pole. Hakunaga pole yuma kama ile pole ya daktari. Shaiambiwa bro, we are sorry. Unaona?
Hakuna pole yenye uma kama ile pole ya daktari.
Daktari, yes.
Kale tumesikia hiyo mbaya sana.
So kitu namaanisha ni hata kama ukwe aje ignorant, ukwe arrogant, experience ndio itakutuliza. Once nimekuja nikakuona, bro, nini nini nini. Ile time yenye unaambiwaga it hurts when it hits home. So ikikufanyikia ndo unagawa.
Kikutandika hapo hivyo.
Kumbe sasa usemaga ukweli.
Haki ya nani? Nakwambia ile wisdom inatembea hapa hivi ni hatari sana. Nataka utupatie hii moja hivi. Sijui kama ulikuwa na direct nani. Unasikiaje sikutafuti manze, sikutext manze, tupatie hiyo kitu, tupatie hiyo kitu. Okay.
Unasikiaje sikutafuti? Ilikuwa ni kila saa mimi naona shinda nikikutafuta. Unaona kama mimi sina roho, ni kama mimi niko desperate sana. Lakini unasikia aje saa hii sikutafuti? Unasikia aje? Kenya bahati mbaya, jeshi la Allah siku zote.
Ya Allah.
Kenya bahati mbaya.
Unasikiaje sikutafuti? Unasikiaje sikutafuti? Bro, ulikuwa na address ex wako, ulikuwa address. Kuna mtu ulikuwa na address hapo hivyo, tupeleke na rada.
So hii si hata nilikuwa na address ex wangu. Hii nilikuwa na address. Mimi nakuwaga nimejiwekea kitu moja kwa hii maisha. Mimi nakuwaga nimejiwekea mtu sana nafaa najua nahitaji ni mama yangu na Mungu wangu. So wewe ukiamua hata leo ukiamka ukisikia usikii kuongelesha mwaliko, mimi niko poa, mimi niko poa. Mimi ni msee nilikaa 9 months kwa tumbo mama yangu, sikuwa naongelesha mtu. Sasa mbona wewe ukuje sasa ni stress? Wewe mama yangu alingoja 9 months ndo anione. Wewe unangoja kuniona kesho.
Haki ya nani?
Haiwezi. Tupeane tu reality. So mimi ndo nikaambia kuna watu walikuwa wanadhani mtu ananiambia utakuja kunitafuta. Bro, Usiwaicheza na mtu mwenye imani yake iko strong kwa God na mtu mwenye urafiki yake iko strong kwa God. Kuna hii kitu watu wanaambiaga mtu, wewe utakuja kuona, wewe hakuna pale utaienda, utakuja kuregret bro, utashangaa sana.
Life is not a Nigerian movie.
Life is not a Nigerian movie.
Chineke me.
Utashangaa. Utashangaa sana.
Si Nigerian movie.
Ai, ai, ai. Hauwezi kuwa wewe ndo unasema maisha ya mtu vile kesho itakuwa. So wewe usingoje watu wakutafute bro. Sasa watu wanatafuta pesa, mambo ya kutafutana hiyo tuliacha bana.
Tumeachia DCI.
Hiyo tuliachia DCI.
Kalito, umesikia hiyo? Hiyo ni hatari sana manze. So tukimalizia malizia this year una aim kwa nini, kwa achieve nini? Wase wanafaa kungoja nini?
So tukimalizia malizia hapo hivyo, mi Jeshi ya Allah nataka ikuwe just a big thing. Sitaki Jeshi ya Allah ikuwe kuna watu walikuwa wanaitwaga Jeshi ya Allah. Ah, hiyo inakuwaga mbaya. Mi nataka Jeshi ya Allah ikuwe a big thing. Like sahii tuko na kitu inaitwa Jeshi ya Allah movement. Hii kitu tunafanyaga, tunaendaga tukispread love to the streets. Sahii tunaingia hadi kwa ma children's home, tuna spread love. Tunajua huku nje kuna watu sana wanaumia. Usingoje uanze kusema mimi God ukini bless ndo nitasaidia watu. Saidia watu na hii kidogo yenye uko nayo. Kuna watu huko nje wanasemaga, kuna msee alikuwa na viatu, anaambia Mungu, Mungu mbona unanyima viatu? Until aliona ule mtu mwenye ana miguu, akajihumble akasema, heri hii yangu basi, heri mimi niko na miguu lakini sina viatu. So tunataka Jeshi ya Allah movement ikuwe a big thing. Tunataka tusaidie mayouth. Mayouth tunataka tuache crime, tunataka mayouth tujue tunaweza jituma, mayouth tunataka tuaminie tunaweza go mbali. Tunataka tufundishe wanaume. Hii mambo ya tuna masingle mother wanakuwa wengi tunaipunguza. Manze,
Masingle mother hatari sana, si ndio?
Tunaipunguza.
Kweli kabisa. Bazu, unaweza ambia nini hasa hapo nje tukimalizia?
Mi naweza ambia tu mayouth wajitume. Watu wasikuelezi. Unapataga siku hizi hawa Kongo wamekuja wanachukua industry yetu ya kazi. Hao ndo wameshikilia beats za kahawa, maprotect. Unajua mayouth wanaogopa zile za watu watanionaje.
Mavinyozi.
Watu watanionaje mimi nikiuza kahawa? Kama mimi napataga watu wanakuambia, hey, wewe unauza ice cream, wewe utaitoka kwa block.
Na ni hustle.
Ni hustle.
Wanashangaa ukishaanza kutoka kwa block, wanashangaa kuliendaje.
So unaona, watu tu wajitume.
Kweli kabisa manze. So tupatie social media handles sana kupata wapi pale kwenye mtandao?
Hapo hivyo Instagram unanipata kama Riley Mwaliko, pale TikTok unanipata kama Riley Mwaliko 1, YouTube unanipata kama Riley Mwaliko.
Riley Mwaliko. Aha.
Pale Instagram ka small, TikTok ka small. Account ya shop ni Small Tales.
Small T.
Small Tales.
Small Tales. Wase mtokeze hapo Small Tales mkunywe majuu zingine hatari hatari manze. So on behalf of Kipawa tuna wish all the best manze, tunangoja vitu ziende ende kuleta, una get?
Kabisa.
Sana ka tukimalizia malizia cha let me give you social media handles: Kipawa Official on TikTok, Kipawa_Kenya on Instagram, Kipawa on YouTube manze. Make sure umesubscribe na uka ring the bell nipate kila pahali Team Icon Official. Nataka tumalizie na nini moja kwa hizo video zote zenye umechapa, ile yenye Wakenya walipendaga ina trend yenye ilibamba wasee. Let me give you this, alafu tupatie hiyo moja yenye wasee walipendaga mbaya, si ndio? Kweli kabisa.
Ukikosa unapigia mzazi, lakini mi nikikosa napigia Mungu magoti. Hatuwezi Kenya bahati mbaya,
Hatuwezi fanana.
Jeshi ya Allah.